Sijui kupiga gita. Hata kuingia studio sijawahi. Unanilazimisha sasa na mimi nianze kufuata hayo. Eji yangu ya sasa sio ya kuanza hayo, ningeanza tangu zama. Hata wewe ungenikuta mimi kuwa ni mwanamuziki. Na kwa nini siku ya kwanza tu usiniambie kwamba mimi nataka wewe uwe mwanamuziki ndio nitakupenda? Unataka niimbe? Haya. Jitahidi unijibu maswali yangu. Ukitaka nishike gita nitashika.
Sasa
Safi. Sio mbaya.
nashukuru sana baba. Mungu akubariki baba yangu.
Usijali, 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 inuka mwanangu, inuka meza, inuka, inuka.
Mungu akubariki akuzidishie. Asante sana, asante sana mwanangu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante baba.
Usijali. Kaa tu, usijali. Wala usiwe na wasiwasi. Jisikie huru, hapa patakuwa pa kwako.
Sasa baba,
Naam.
nashukuru kwa hii hatua hapa tumefikia, lakini ile hela mlioniachia wakati ule nilibidi niende nikalipe kodi ya mwezi mmoja, na hapa tulipo wanatusubiri tuende tukahamie. Sasa tungeanza kukaa kule ikiisha tuje huku.
Ile hela ambayo ya chai niliyoachia unaenda kupanga. Nyumba gani unaenda kupanga ya 10,000, 15,000? Manake pale mmetumia chai na kula nyinyi. Leo uje kuniambia eti mmeenda kulipia kodi. Nyumba gani? 7,000, 5,000, 10,000?
Pale bondeni zipo
Samahani, si kama na haki, hapana. Lakini tuachane na hayo. Hakuna nyumba 5,000 wala 10,000, sawa? Ile mimi niliwapatia kwa ajili ya kuriski tumbo, sawa? Yani msiwe na wasiwasi, yani si come on. Yaani mwacheni hayo, sawa? Yaani kama una mazingira yako sijui unawaza toa fikra hizo, hapa patakuwa kwako. Sawa eh? Wala usiwe na wasiwasi. Acheni na mambo ya 5,000. Kwa hiyo kuna vyumba mpaka 5,000, 10,000 na nyumba unaishi kabisa mwezi mmoja. Oh, come on my goodness.
mpaka 7,000 zipo.
Na ina umeme.
Hapana.
Okay.
Kwa hiyo kumbe uliwapa na hela kabisa.
Yes, mimi nilitoa shilingi 10,000, Ambrose alitoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kusetu kidogo kwa namna moja pia, sababu asubuhi mpaka mchana kidogo ilipita vibaya pale kidogo.
Una hela mwanangu.
Kawaida wewe.
Una huruma kama nini? Basi naomba kidogo tuzungumze.
Oh, sasa mimi nadhani ngoja nikaongee na wife nakuja, okay? Eliza, eh? Ray, kuwa na amani sawa? Na I'm coming, I'm coming.
Blaza,
Niambie mdogo wangu.
fresh tu, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Naona umetulia hapo.
Eh, nimetulia. Si unaona jua hili.
Vipi? Hujamuona shemeji yako kupita maeneo?
Mama Eliza au?
Ni yeye.
Sio kashangaa kwa sababu gani nimekuuliza Mama Eliza, maana nilikuona na mwanamke mwingine. Ulikuwa umemshika hivi, umemkumbatia.
Hebu achana naye huyo. Mimi namzungumzia mke wangu Mama Eliza.
Mama Eliza hapana, sijamuona. Vipi bro?
Okay.
Kuna tatizo?
Sasa sikia. Kuna kazi nataka nikukabidhi, naomba unisaidie.
Kazi.
Yes.
Babe, unajua kuna kitu unanichanganya. Kwani mimi nani yako?
Wife, swali gani tena hili unaniuliza leo? Are you serious? You're my wife.
Sawa. Sasa kwa nini nafikia unafanya maamuzi makubwa hivyo bila hata kunishirikisha?
Unajua mke wangu, ilifika wakati una swala moja, kuna ile ona fikiri tenda, alafu kuna ona tenda, amna tena swala la kufikiria. Kiukweli haki wa Mungu, maisha ambayo waliopitia Eliza mama yake, laiti ungeona macho yako yangeona, halo, ungefanya uamuzi ambao niliofanya mimi. Serious my wife. Lakini usijali, ondoa shaka. Mimi naomba niwe radhi kwa uamuzi wa haraka niliofanya, lakini si mbaya wife, hakuna shida yoyote. Ili swala mimi liko ndani ya uwezo wangu, ni wewe unajua wife.
Kwa hiyo itakuwa kila utakayekutana naye barabarani ana shida, basi chap, wewe unachukua maamuzi, unafanya ambacho umekifanya, si ndio?
Lakini wife, haina haja ya kuongea, pengine unaweza ukajisikia vibaya ndani hapo.
Hivi tunataka kutiana wasiwasi. Kwa sababu level anayopitia yule binti Eliza ndio level niliyopitia mimi mpaka kuwa mkeo. Isije ikawa tena mapinduzi. Akawa mke wako kama nilivyokuwa mimi.
Mke wangu, yaani ulipokuja kudondokea wala sikutarajia. Come on. Nyota. Ah, hebu acha bwana. Yule si binti yangu yule kabisa yule. Eh? Hebu achana na maswala sawa. Kikubwa tu mimi nikuombe radhi kwa jinsi nilivyofanya maamuzi ya juu kwa juu. Lakini sio ufikiria kwamba wewe sijui yule itakuja kama wewe. Hapana.
Nahitaji umtafute Mama Eliza popote alipo. Ukimwona naomba uje kunipa taarifa, kwa sababu nyumbani ametoka, yupo.
Ah, yani nimpeleleze.
Yes. Na ukifanya hivyo na ukifanikiwa, kuna zawadi nzuri sana mdogo wangu utakukabidhi, utafurahi.
Na zawadi.
Yes.
Zawadi gani hiyo?
Yaani pale pindi tu utapomuona wewe na ukanifikishia taarifa, nimemuona sehemu fulani, na mimi nikifika na nikimuona, basi wewe mwenyewe utafurahi mdogo wangu. Fanya hivyo.
Kweli. Maana kitambo sijagawa zawadi.
Hii pia itakusaidia.
Buku. Da. Ah, asante. Hii itanitosha kununua vocha hii.
Jitahidi sana mdogo wangu.
Ah, poa.
Okay. Baadaye.
Ah, poa baba.
Kwani mbona hata nilivyokuwa na mke wangu wakati ule upo kuwa mfanyakazi wangu sikufikiria hilo. Lakini Mungu akaja akachukua. Mwisho wa siku mama akaja, amtuko units, tukaingia kwenye relationship. So hilo ndio shaka.
Alafu kumbe ulienda na nyumbani kwake mpaka na hela ukampa. Hata hujaniambia.
Wife, mpaka asubuhi hadi mchana pesa ya kununua hata kalimati chapati hawakuwa nayo. Ikabidi nitoe ile ako ka 10,000 na Ambrose katoa ako ka 5,000 15,000. Wale maskini Mungu akaiona kubwa, akapiga mahesabu ya kwenda kupanga. Come on. Nyumba gani unapanga kwa shilingi 15,000? Haya, tufanye shilingi 5,000 ndio amefanya fanya hayo mazingira ya kula. 10,000. Sisi hapa bila maji tutalipia hapa shilingi ngapi? Bili mimi hapa tutalipia shilingi ngapi?
Basi sawa.
Mungu ni mke. Wala usiwaze vitu, usipanic kwenye vitu vyenye sawa. Alhamdulillah, Mungu ametujalia nikaweza inshallah. Tutakuwa na nyumba yenye hadhi yako. Nyumba yenye hadhi yako Mungu wangu.
Basi sawa, mimi nilikuwa nauliza tu kwa kawaida, sijauliza kwa ubaya, kwa sababu mimi mke wako natakiwa nijue kila kitu. Kabla hujachukua maamuzi, lazima tushirikishane, alafu sote tutoe maamuzi kwa pamoja.
I'm sorry my wife, okay? Haitajirudia tena hii message. I love you so much.
I love you too. Chungu baba, mbusu, mbusu, mbusu.
Eliza binti yangu. Ukweli naomba uniwie radhi anko wako, sawa? Kwa sababu kitendo ambacho nilichokifanya asubuhi kukupiga kwenye mkono wangu, naomba unisamehe, sawa? Yaani mimi sikutarajia kabisa, najikuta tu ni mwenye hasira. Unajua huyu mwanangu Dau, mama yake aliniachia kwenye mazingira magumu sana, sawa? Mpaka umekuja kuingia mkono wangu, naomba unisamehe bure, nisamehe kutoka ndani ya moyo wangu, sawa? Kwa sababu mimi sikutarajia. Unajua huyu mtoto mama yake aliniacha katika mazingira magumu, kaniachia huyu Dau. Sasa na mimi ninavyomlea kama mboni za jicho langu. Kwa hiyo sipendi kuona mwanangu akiwa kwenye wakati mgumu, nahisi kama vile namkosea mama yake alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo niseme msamehe pia anti yako alivyokushauti pale na nini. Binadamu tuna madhaifu yetu, sawa mama? Kwa hiyo madhaifu machache hayo yaliyokukuta, tufune kikombe mwanadamu apite, sawa? Hakuna yeyote atakayebuguzi. Bili ya maji upo sawa, umeme upo sawa, chochote mnachotaka kufanya kwenye nyumba be free. Kwa hiyo wewe tutakwenda makazi mapya, sawa mwanangu? Ukipata kamuda utakuwa unakuja unaspendi hapa hapa nyumbani na mama, iko ndani ya uwezo wangu, sawa? Lakini nitamchukua Ray, lakini msamehe, sawa? Sawa.
Kiukweli nimewasamehe, ila hata mimi mwenyewe nilikosea pia kutokumwangalia mtoto. Kwa hiyo naomba mnisamehe.
Usijali mwanangu, sawa? Be okay. Tuende ndani.
Hodi. Hodi.
Nakuja.
Mwenyewe. Vipi?
Safi, karibu.
Asante. Madam Nyota nimemkuta?
Mama Nyota yupo?
Ah, sawa. Mbona hivyo sasa?
Sogea, sogea. Una akili wewe?
Nina akili ndio maana nimefika hapa.
Kovu. Unataka nini lakini? Mimi na wewe tulishamalizana. Eh? Kitendo cha kukupatia ile pesa yako yote nilikwambia usinifuate tena. Bado nini umebakisha?
Sawa, hilo mimi nimelielewa. Ila Madam Nyota, yule mtu ambaye nilimuua kila siku mimi ananitokea tu usiku kama mzimu.
Wewe. Wewe vipi wewe?
Kwa sasa mimi inanihusu nini?
Wewe si ndio sababisho? Sasa mimi nataka kitu kimoja. Sawa, nipatie kama 500,000 hivi niende kwa mganga nikajiangalizie, maana sipate hata usingizi madam.
Wewe Kovu huna akili. Huna akili hata kidogo. Pesa zote zile nilizokupatia leo unakuja unasema nikupe 500,000. Na kwanza nashangaa hapa umepajuaje?
Madam, mimi ni kila popote ninapopataka nafika.
Mimi sina pesa. Hapa ndio kwanza nimemea siku ya tatu leo, unategemea hiyo hela naipata wapi?
Sasa madam, mimi sijui, mimi ninachotaka ni pesa tu nikajiangalizie mwili wangu.
Wewe. Kwa mara nyingine sitaki kukuona tena unakanyaga hapa nyumbani kwangu.
Lei, unaenda kuanza kusoma. Hivyo basi, ya kupaswa umwahidi mama yako kwa mazuri ambayo utakayopata shuleni. Usome kwa bidii ili uje ukomboe familia yako, hususan situation ya maisha ambayo mlikuwa mnaishi nyumbani, wewe mwenyewe unajua, si ndio? Hebu muahidi mama, ni kitu gani unamwahidi mama yako unapoenda kusoma?
Mama, nakuahidi sitokuangusha. Nitasoma kwa bidii ili nije kukusaidia.
Sawa mwanangu. Mimi pia nikusihi sana binti yangu. Fuata kilichokupeleka. Mengine yote achana nayo, ipo siku utayakuta. Ukiona chochote kile ambacho hakijakaa sawa upande wako, nipigie simu mimi au mpigie simu anko wako. Najua kitapata utatuzi. Soma. Tena ukisoma kwa bidii, elimu haijawahi kumwangusha mtu hata siku moja. Sawa mwanangu?
Umeelewa Lei? Yes, kwa hiyo elimu hajawahi kumwangusha mtu hata siku moja. Sawa? Yes. Kwa hiyo mimi kwa somo yangu nishamaliza. Kuna mwalimu ambaye tayari nishampa maelekezo yote.
Sasa mimi shida zangu nikamwambia nani wakati wewe ndio umeniambia mimi nikaue?
Kwa hiyo umechukulia hiyo kama njia. Ukiwa na shida zako huko unahitaji pesa, basi uje nyumbani kwangu.
Sasa niende kwa nani?
Sikiliza, mimi leo sina hela. Sawa? Wewe nipatie siku mbili tatu, nitakupa hiyo pesa au nitakutumia kwenye simu.
Madam, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama hutaki mimi kunipa hizo pesa, na wewe nitakuua.
Unanitisha?
Sio nakutisha, nakwambia.
Mimi hata sikuogopi. Ila nilichokuambia, wewe nenda, hiyo pesa nitakutumia.
Yaani uzuri wa nyumba yote hii unataka kuniambia wewe una pesa?
Shida yako nini? Uzuri wa nyumba na pesa vinaingilianaje? Toka nyumbani kwangu.
Na bado unanifukuza, si ndio? Madam, sio hilo tu. Kama hutonitekelezea mimi nitapiga kelele.
Wewe sikia, wewe nenda, pesa yako nitakutumia. Wewe mbona sio mwelewa? Toka bwana.
Unanifukuza sio?
Kovu, ondoka.
Unanifukuza?
Kuna rafiki yangu pale ni mwalimu, yeye kila kitu ashamaliza. Atakuwa anakuja kipindi cha likizo, wala usiwe na wasiwasi damu. Atakuwa anakuja, anakusalimia, anaenda kumuona na Eliza pale. Na mimi naye pia kwa nafasi yangu na mke wangu kule tayari nishaweka kila kitu sawa. Eliza yuko pale. Kwa hiyo mimi nasema asiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa. Kikubwa yeye kukaza na elimu. No education, yani hakuna chochote without education.
Wewe inapaswa umheshimishe mama yako mzazi. Sawa sawa? Basi mimi nadhani tusipoteze muda, wacha tuwahi.
Wewe nimekuleta hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani au kufungulia watu geti wasiokuhusu?
Lakini madam, nilisikia anagonga sana.
Kelele. Anagonga sana. Kwa hiyo kama akigonga sana, kwa nini usije kuniambia? Eh? Mwisho wa siku utatuletea humu ndani vibaka, majambazi au mbinu zako zile. Unamjua yule?
Hapana, simjui.
Sasa kwa mara nyingine nikukute unafungulia hata kuku pale nje. Wewe nitakufanyia kitu kibaya. Umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi zangu za ndani, sio kufanya mambo ambayo hayakuhusu. Unanielewa? Unanitikisia kichwa. Huna mdomo wa kuongea? Eh? Huna mdomo wa kuongea? Eti nakuuliza wewe maskini kapuku, huna mdomo? Mimi sio mjinga mwenzio. Nikiongea na wewe unanitikisia hivi kichwa. Nitakuja nikupasue. Nitakunyonga. Nikuulize. Kuna kitu chochote umekisikia pale wakati tunaongea?
Hapana, sijasikia chochote.
Hujasikia chochote? Sasa iwe umesikia au hujasikia, shona huo mdomo wako. Nikikusikia unaongea chochote ama kujiropokesha kwamba alikuja mtu hapa, alo wewe utarudi kwa mamako ukiwa maiti. Sasa itajulikana kama nitakupeleka mimi mwenyewe au mamako atakuja kufuata mwili wako hapa. Subutu.